Breaking news. Kwani tunakuanga desperate aje? Sijui kama umepatana kuona hiyo video ya ule the Russian guy mwenye analala na wasichana wa Kenya hivi hivi tu.
The Russian man has spoken. He has finally spoken. From information I have gathered, it looks like
Na from the source nimefanya investigation yangu mwenyewe nikakuja kurealize this man, the Russian man, alikuwa amekamatwanga huko kwa Russia. Hii ni baada ya yeye kuendelea na hizi tabia ya kuambukiza ukimwi HIV AIDS.
Yani kuna mrasha anasafisha kuni kusafisha Ikanairo na narekoda kwa mpaka na evidence. Kuna mrasha anawakulia makwela na ako mpaka na evidence brother. We jua anakula kila kitu yote inapumua, si mshosho, si mdenge anakaaje, si ong'ong'o, si kwela ameiva. Na we jua anawakula in less than 2 hours, in less than 1 hour. Asha, yani kazi yake tu ni hai, anaitisha namba, alafu by jioni, hata si by jioni. Wengine hata wanatekwa kwa supa, wanapelekwa hiyo hiyo masaa, wanapelekwa wanaenda wanasafisha kuni proper. Alafu ana record brother na
This man has a HIV AIDS, na mtu ambaye alimstaki ama alimseti ako na ugonjwa ni dada yake wa tumbo moja. Na wakati alikamatwa huko hivyo akafungwa kidogo kidogo akaachiliwa, na hapo ndo aliamua ku move out of the country. Na wakati ameingia Africa, ameenda Ghana, ameenda South Africa na saizi ako Kenya, na hizi nchi zote ameenda akifanya the same thing, the same thing, akijirudia kulala na wasichana. So saizi amekaa Kenya just yani muda kidogo tu. Mimi sijui kama umeona hizo video hapo TikTok. Saizi ndo zinakula ndo zinatembea kutembea. Yani it's just picking a girl mpaka unashindwa huyu Mrussia kwani ako na uchawi? Hakuna kitu anakuambia ati anakuongelesha nini, anakuambia tu kama wewe unamfuata mpaka kejani, anakurekodi akifanya kila kitu. Amechukua mama ako na watoto kwa barabara,
Hello. You look good, very good. What's your name?
Thank you.
Oh, thank you.
Yeah.
You live here?
Yes.
I'm too. I live here 2 days. Where are you going?
We're going back home.
Back home.
Yeah.
I would like to see you in the evening.
Maybe I still contact.
What's up?
Yes?
amechukua mama mboga pale akiuza mboga, alienda mpaka akachukua soja wa Safaricom pale TRM.
Hello, how are you? I like how you look. I like how you look. Hi.
Okay, thank you.
Good. Thank you. Oh, very good. Hello. How are you?
I'm good. I'm fine.
I live here. This is my room.
Pale TRM akaenda tu akaambia soja come. Soja ndio akaacha kazi akamfuata mpaka kejani. Huyu jamaa ako na nguvu gani hizo? Huyu msee ako na nguvu gani hizo? Ama ni sisi tuko stranded? Welcome guys to BIGY TV. Kama huja subscribe na omba ukapige subscription pale hivyo, tuongelee hii mambo na naweka maoni yako kwa comment section, weka likes. I think saizi ndo the time sasa DCI, OCS, OCPD, Chief Police, Chief AP, Chief Mukasa na watu wa nyumba kumi waamuke wafanye kazi, because this girl, huyu jamaa the Russia guy amekuja kuaibisha the ladies of Africa, amekuja kuonyesha the ladies of Africa ni just a cheap guy. Amekuja kuendelea kusambaza hii ugonjwa yake ya ukimwi.
After kuwatch hizo video za Mrussia na Kenyan ladies, manzi hata Valentine sitaki.
Kwa sababu gani? Na serikali imenyamaza. Alafu jamaa mwenyewe mpaka anajianika, anajirecord everything kwa sababu ana record with miwani. Hizo mamiwani amevaa. Hata mwenyewe alitushow hapo akatuonyesha what ni nini anatumia kurecord. So amevaa miwani, the miwani ndio ina record kila kitu. Na hadi akienda na huyu msichana kwa bed atoe hizo miwani. Sasa hivi ame leak out every video. Ule ni mama ya mtu alichukua pale hivyo bila mapenzi yake. Juu sidhani kama kuna mapenzi ya huyo mtu kupenda, sidhani kama kuna mapenzi ya huyo msichana kupenda. Si ati Wakenya wako very desperate na mzungu ama na ngozi nyeupe. Si ati Wakenya wako ile desperate yenye wakikuona tu wanaona do tu wanakufuata. Hapana, this guy kuna kitu anatumia mkiangalia vizuri. Huwezi niambia ati hata kama ni mzungu, hata kama sijui ame target to those people wenye dream yao ilikuwa wanataka tu kukuwa na white people na mzungu. Haiwezekani.
Sababu jamaa kitu anafanya ni funny, ameenda mpaka kwa church, kwa kanisa ndani, can you imagine, anachukua msichana wa pastor. Anachukua msichana wa pasta hivi, pasta akiangalia, pasta akijitetea akisema that is my that hiyo ni msichana wangu. Ati hiyo ni msichana wangu. Jamaa asema okay, I don't understand English, I only speak Russia. Sasa hata pasta anamuuliza, na hiyo yenye unaongea si ni Kiingereza? Anasema anaongea Kiingereza moja moja, so hizi Kiingereza zingine hazielewi, na anaambia tu msichana wa pasta come. Msichana wa pasta anamuuliza, akasema ati no where. Kidogo kidogo akamuita ya pili come. Msichana akaamuka bwana, akatoka kwa church, ibada ikiendelea, baba yake akiangalia hivi, wakatoka wakaenda. Kwanza ni msichana wa pasta mkubwa sana. Hiyo ni aibu gani?
Это мне? Ah, hello. My English is not good, sorry. My English is not good. I'm from Russia. I? I don't understand, sorry. No, I speak English very little. I don't understand. I don't speak English. What? Sorry. It's my friend. Yes. I don't understand. Speak Russia, please. Russia. Russian language. Russian. Sorry? Small English, yes. Ah, your daughter? Come with me.
Ameenda mpaka klabu anatoa, alafu akiingia kwa klabu anachukua mtu wa mtu, na hakuna kitu unafanya, hakuna kitu utafanya, hata huwezi react. Anaenda tu pale anapata mmeketi mmetulia hivi, anakuja anaambia msichana come. Msichana what? Akiambiwa ya pili ashaamuka amemfuata. Hiyo kama si juju ni nini wewe? Kama si juju mtu anatumia nini? Yani sisi wa Kenya tuko hivyo wachipo ama ni aje? Because the few days amekaa tumeona video ameachilia video ya wanawake 100, wasichana 100, mama wa mama, wasichana wadogo, wasichana wa katikati, yani kila rika, wanono, webamba, wote amepita na hao. Na si ati yeye ni kiki, ati ni content, ati anachukua apeleke kwa nyumba wape mili alafu waachilie. Ana make sure amewarekodi mpaka wakienda kwa bed.
Hello. What is this? What is this? Tell me, please.
That's a soap like this one, but in a can, in a jar.
Ah, okay.
Yeah. Hi.
I like how you look.
Thank you very much.
Okay. You are married? Are you married?
No?
No?
Yeah.
I from Russia, but I live here.
You live in Kenya?
Yeah.
When you come back, I'll come to see you. Okay?
This place very interesting. Hello. Hello. This place very, very interesting. How much is the territory?
How much is it? Do you want to buy it?
Huh?
Do you want to buy?
Mango, bananas. Yeah.
Banana Banana there.
Yeah. You live here?
No.
Ah, in Mtwapa?
No. Kampala.
Please.
The place.
This rent apartment.
Okay. Okay, no problem.
Wow. Hello, how are you?
Mpaka wakienda kwa kitanda. Haizi kitu poa yenye ati gava inyamazie. Kenya tutakingi upuzi. Unaona? Mabloggers wote mtokee tuongelee hii kitu. Ifikie gava, huyu jamaa atafutwe before atoroke, tumshike tumpe adabu kidogo ajue wenyewe Africa, we are the capital city of Africa. Hapa Kenya ndo capital city. So ukianzisha tabia na huko Ghana upeleke sijui South Africa, urudi upeleke sijui wapi, alafu kuje Kenya, hapa is the end. Hapa ndo mwisho wa capital city na tutaruhusia ujinga.
Ndio nimemaliza kuangalia series ya The Russian Guy and I'm telling you, ni mbaya. When I say ni mbaya, ni mbaya. Huyo amemanga every time. Wakubwa, wadogo, katika Wamama wa watu hapo guy. No mercy. Live guy na amepost before Valentine. Ndoa zimevunjika. Ndoa ni mingi, unapita hapo unaona sister yako. Unapita bibi yako. Ai, guy, unapita mamako. Guy.
Hatutaruhusu hiyo ujinga. Sababu gani? Hao wasichana si ati anachukua. Unajua ingekuwa ina make sense angeenda kutafuta watu kama kina Marion huko, kama kina nani, kina Alisha Kanini. Unaona? Angetafuta watu kama hao ingekuwa ina make sense, tungesema ah, wale tu ni mapoko, wale wamezoea hiyo life. Ama angekuwa anachukua na pick the girl from what? Kutoka kwa klabu. Ingekuwa ina tungesema, tungejitetea kidogo tuseme ah, hao wasichana wenyewe ndo wamejipea, hata tungewatetea. Lakini anaenda anatoa madhe anakatakata mboga kwa kibanda. Hiki kimrussia. Madhe tu ako anakata mboga mboga yake anamwambia how are you? I'm fine. Come. Madhe anaacha mboga pale akikatia customer anamfuata. Hizo ni madawa ama ni jini bwana? Ule madha wa barabara, madhe ametoka tu huko kutoa mtoto wake shule tu, ameshika mtoto mkono anatoka naye shule, watoto wawili. Anamwambia how are you? Fine. Come. Madhe ndo huyo ameenda na watoto, ameacha watoto sitting room, ameingia na yeye kwa bedroom. Guys, hiyo ni nini bana? Ama ni mimi sioni vizuri? Ama ni mimi sioni vizuri? Hiyo ni juju, hiyo ni madawa, anavuta watu na madawa, si kawaida. Na unasikia vizuri from the source, this guy, hizi ndo tabia amekuwa akifanya huko kwao Russia, na akakamatwa akawekwa ndani. Wakati aliyekuwa ndani ikakuja ikajulikana mtu ambaye alimset pale hivyo ni dada yake ya damu yake. Dada yake alienda kwa police station akielezea vizuri, my brother ana do this and this and this, na ni kwa sababu anafanya revenge to the women. Unaona, anafanya revenge kwa wanawake. Aliambukizwa ukimwi kwa klabu, so ameamua kufanya revenge to the innocent girl. So anawavuta, anaenda anawatumia, anawarekodi akiwaweka kwa list yake, kwa playlist yake, ili ati ajue amesambazia watu wangapi dunia mzima. Unaona, na this is the mission anataka in every continent in this world, anaenda akiacha huko ugonjwa kwa nchi tatu ama nne ama tano. Unaona, so amefanya huko kwao Russia, akazunguka, amekuja Afrika, amekanyaga nchi kadhaa, wakanyamaza tu. So amekuja Kenya, hapa ndo capital city, na hapa ndo unasikianga the beginning of everything and the end of everything. So huyu jamaa asitoboe hapa hivi. Ma DCI, sijui mnangoja kazi gani ingine yenye mnapewa? Mtu tu sijitolee tu ashike huyu jamaa tumpeleke kwa kona ajue Kenya iko na rights zake. Hey, hapana. Hiyo kitu haijafurahisha, hiyo kitu haibambi, hiyo kitu haileti shangwe kabisa. Kwa nini ateke advantage ya ma innocent hivyo? Sababu saa hizi imagine ule ni bibi ya mtu alichukua video ishaonekana, alafu jinga hii ina post. Unaona? Hata afadhali angekuwa anaenda nazo secret akuja achilie baadaye tungesema hiyo ni AI. Jinga ina post. Ina post. Ule ni mama ya mtu, ule ni dada ya mtu, ule ni bibi ya mtu. Unafikiria atakaa aje kwa nini yake? Na si kupenda kwake, si ati huyu ati alijiingisha tu hapo. Ni nguvu za giza. Nguvu za giza zimechanganyikana na nguvu za baridi na joto, zikaleta result ingine noma. Unaona? So anyway guys, manze, serikali fanyeni kazi. Mtu yote mwenye anajua, wewe mwenye unajua wewe, hao watu wote wenye walirekodiwa na hizo mapicha za huyu nini, anakaa hapa Roysambu hapa, anatembelea hapa Thika Road hapa hivi, unaona, anachukua wasichana anawaleta njia ya Roysambu. So kama unajua ulipelekwa kwa hiyo location because anawapeleka kwa Airbnb, Hebu mkae rada na mtu yote mwenye utaapproachiwa sahi, kwa sababu kisikii Kiswahili, unaona, mtu yote mwenye ataapproachiwa saa hizi manze, be alert na inform rende. Uinform majamaa pale hivyo, akifanya hivi ni nini, muitanie tumkamate, tumsalimie tu kidogo. Hapana, tuwezi kubali hiyo ujinga. So wasichana wote wenye walifanyiwa hivyo, kama ni mama, kama ni huyo mama wa Safaricom, ule mama wa mboga, ule msichana ametolewa kwa church, ule mama alichukuliwa akitoa watoto shule, na watu karibu 10 nimeonaona hapo hivyo, wote mjitokeze, mtupe track information ya huyu msee na mtuambie kama alikuwa anawalipa, but sijaona pati amewapea do, yeye anawatumia tu na anawaambia okay, bye bye, thank you, wanatoka wanaachana. Ala ala, ah ah. We. Anyway guys, thank you so much manze for watching.
Hapa hivi ndani ya Big TV. Make sure umesubscribe, umepiga like na umeweka comment yako, maoni yako hapo kwa comment section. Huyu jamaa afanyiwe nini huyu the Russia guy, na itakuwa poa tu sana. In the meantime, bye bye, see you in the next video.